Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na wataalamu wa mambo wanasema Mama Dangote bwana ni kama ana kibendi, ana mimba. Hiyo yote imetokea kwenye hii video ambayo Mama Dangote bwana akaweza kuiposti akiwa pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Na watu wakaanza kumsema kuwa Mama Dangote bwana akaweza kuposti hii video ni kwa sababu kaona Mwijaku yeye akaweza kupromosha bonge la mjengo, na watu wanasema kwamba Mwijaku amemfanya Mama Dangote aone wivu na yeye aposti nyumba ya kupanga, lakini Mwijaku yeye kajenga ya kwake na watu wanamsifia kweli kweli. Kwa hiyo wanasema Mama Dangote ni kama vile anamjibu Mwijaku kwamba bwana, na sisi tunaishi kwenye nyumba nzuri japo ni za kupanga. Sasa watu wakaanza kusema kuwa Mama Dangote ni kama Mama Kijacho. So kama huyu hapa anasema ni macho yangu au ni Mama Kijacho kweli? So huyu hapa anauliza kuwa ni macho yake ama Mama Kijacho kweli? Yakaja akasema itakuwa ni Mama Kijacho, akacheka kwa sababu kwamba du, watu mna macho. Yakaja akasema nilijua ni macho yangu tu. Yakaja akasema kama kweli aisee. Yakaja akasema kama mimi aisee, na mimi nimeona. Yakaja akasema kumbe na wewe umeona kama mimi au nguo tu labda, maana naona bwana. So watu wanasema kwamba kumbe na wewe umeona kama mimi au ni nguo tu labda ndio imemfanya awe na tumbo kubwa, au ni kweli ana ujauzito. Kwa kila mmoja amezungumza lake, kila mmoja ameongea lake. Je, ni tumbo tu au ni kweli mama ni Mama Kijacho? Ni tumbo tu au kweli mama ni Mama Kijacho? Kila mmoja anajiuliza. Kila mmoja anajiuliza. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba ya ana mume jamani, lazima azae, umri unaruhusu. Yakaja akasema kwamba kwani ana miaka mingapi? Anasema kwamba si bibi huyo au mimba ya Karumanzira. Yakaja akasema pia kwamba du, hii comment nimeitafuta sana, kwamba ana miaka mingapi? Si ni bibi huyo. Yakaja akasema kwamba umeona. Yakaja akasema tayari jamani atakuwa na ujauzito. Yakaja akasema halafu nilikuwa naitafuta kweli hii comment, bora nimeipata. Mie nimeona gorofa la tumbo tu. Eti yeye alichokiona ni gorofa la tumbo, hajaona gorofa la mjengo. Yakaja akasema na mimi nimeliona hilo aisee, huyu mama ni kama na ujauzito. Yakaja akasema sikampa taraka yule dalali, tayari anahangaika na viwanja huko. Sasa mama akiona unakula bure anakupa taraka tu. Unaona bwana. So hapa anasema Shamte, Uncle Shamte tayari kashapewa taraka zake, yuko anahangaika na viwanja huko. Kwamba mama akiona wewe ni mtu wa kula bure na kulala bure ni kupigwa talaka tu, then unatembea. Akaja akasema hata mimi nimeona hivyo, nilikuwa nasubiri mtu aanze kuzungumza. Akaja akasema kwamba mbona kama mama ana kitumbo. Akaja akasema pia kwamba akashiba tu jamani, kwa sababu kwamba raha tu zimemzidi jamani, hana mimba. Kwa sababu kwamba we hapana ise, Ankole Shamte kafanya yake. Yakaja akasema ugali wa usiku huo na akina na kina Esima. Yakaja akasema pia kwamba sio mimba, huo ugonjwa kama vile una uvimbe mkubwa tumboni. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba tujiombee dua, Allah tupe mwisho mwema sisi wazazi, huu mtihani mkubwa sana mbele ya Allah. Ukifikiria ahera yetu huwezi tamani hizi mali zote. Utalia na kumuomba na kumuombea mwisho mwema. Ila ukigikilia dunia utaona akafanikiwa sana. Kwa sababu kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yakaja akasema kwamba ndio mumuige Mwijaku jamani, rangi ya nyumba. Yakaja akasema kwamba mama kama ana kitumbo vile. Yakaja akasema kwamba wanaokuja kwenye comment taratibu jamani. Yakaja akasema kwamba ukitoa Samia mwamba huyo anafata. Kwamba bwana ukimtoa Mama Samia katika wamama wanaoishi vizuri, ukimtoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi Mama D, Mama Simba anafuata.
Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba hai mama, Mungu akulinde kwa kila jambo, nakupenda sana. Akaja akasema pia kwamba hivi hawa matajiri wanaojenga haya makasri, hasa kwamba wana na kuwapangisha wasanii wanaishigi wapi wao? Huyu hapa anajiuliza swali jepesi kwamba bwana wanaishigi wapi na nyumba zao ziko vipi? Wao wanaojenga haya makathiri na kuyapangisha kwa wasanii, wao wanaishi kwenye nyumba gani? Unaweza ukajiuliza swali jepesi kama hilo, lakini unaweza kukuta sometimes yeye anaishi kwenye nyumba tu ya kawaida. Unajua wafanya biashara wafanya biashara bwana, siku zote waga ni watu fulani hivi ambao wanajua budget sana za maisha. Unaweza kukuta yeye anaishi kwenye nyumba ya kawaida, lakini anajenga nyumba quality kali za kuwapangisha watu wengine ili apate pesa, apate hela. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema mama mwenye gubu na hajui kutafuta hata mia, analishwa na kuvishwa kama mfugo. Anasema kwamba vile ameona leo ni mjengo wa Mwijaku, kaona posti na yeye anasema kwamba wake, alafu hajui hata bei ya tofali moja. Ameishi maisha miaka yote ya shida. Ameshindwa kutafuta mpaka akaja kutolewa na mwanae, akacheka. Akaja akasema kwamba kumbe na mwanae. Anasema kwamba nilitaka kukusupport lakini kumbe mwishoni ndo nikajua kama umeongea pumba. Akaja akasema kwamba maneno ya mkosaji. Akasema jamani, hivi mwanae bado hajajenga bado? Akaja akasema kwamba nilitaka kukujibu hivi hivi, kumbe mwanae hawafikirii hata cha kuandika. Akaja akasema zingatia neno mwanae. Akasema kwamba chuki ni chuki bwana, na wewe zawa kwako akutoe kwenye shida. Akaja akasema pia kwamba unaumia wapi wakati humrishi umvishi hakai kwako.